Moja kati ya taarifa ambayo imezua gumzo kwa siku mbili tatu hizi hapa ni pamoja na taarifa ya tuzo hususa katika shirikisho la hapa mpira Tanzania, nikizungumzia Tanzania Football Federation ama shirikisho la mpira hapa Tanzania chini ya Rais Wallace Karia, limezua gumzo sana kwa siku mbili tatu kwa sababu kila mtu amekuwa akilizungumzia kwa ugao wake wa kimichezo. Ngoja kwanza nikusomee taarifa hiyo nasemaje, lakini pia ni barua ambayo wameiposti kupitia ukurasa wao wa Instagram wakizungumza mengi. Taarifa hiyo ambayo nipo nayo hapa nitakusomea barua A to Z kile ambacho kimefanyika, pia na leo Wallace Karia ameweza kuzungumza yale yote ambayo ya majila ama ameweza kuwajibu baadhi ya watu. Taarifa inasema hivi: tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF sasa zitakuwa zikifanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii. Mwanabana, lengo la mabadiliko ya ghafla hizo za kuwatuza wachezaji bora wa msimu ni kufanya maboresho ya kulifanya tukio kuwa bora zaidi, kukidhi malengo na mahitaji yake. Kwa mabadiliko hayo, hafla ya tuzo za TFF kwa msimu 2023 2024 itafanyika wakati wa michezo ya ngao jamii kufungua msimu 2024 2025. Tuzo za TFF ni tukio la kuzawadia wanamichezo waliofanya vizuri katika mashindano yanayoandaliwa na TFF, bodi ya ligi TPLB na matukio mengine rasmi yenye kuambatana na mpira wa miguu hapa nchini. Hichi ni kitu ambacho wamekizungumza ama wameposti kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanzania Football Federation ama Tan Football. Wameweza kuposti kitu kuzungumza tuzo ambazo zitafanyika. Wengi wameonekana hawajapendezwa sana na hichi kitu. Nikianza kucomment ya kwanza, anajiita Official Mtiamua amesema, je, si kuna wachezaji si watakuwa wameshaondoka? Mbona hizo sababu za kuweka na ngao ya jamii hamjaziweka? Semeni ukweli, hamjajiandaa, sio kusingizia kufana kwa tukio. Sport amesema kuna wachezaji pengine watakuwa hawapo kwenye timu za msimu husika, nadhani mngeshirikisha wadau kwanza. Kwa kumalizia, wanajiita TFF wote ni zero brain. Mtiamua amesema jibu, tupitishe kampeni ya kukataa wazo lao. Tunapita kwenye kila post za TFF mpaka za mwaka jana, tunagoma kwenye ACS ya wachambuzi na kila mahali. Sasa hiyo ni according to TFF kile ambacho amekizungumza. Leo tumefanya interview na miongoni mwa watu ambao mashuhuri hapa Tanzania ama watu ambao wamekuwa wakitetea soka la Tanzania, nikimzungumzia mchambuzi ama ni naweza kusema shabiki mchambuzi Mchomemapovu ameweza kuzungumza kuhusiana na swala lile ambalo limetrendi na juu ya tuzo ambazo zimezua gumzo na kila mtu amekuwa akizungumza sana kwa ugao wake wa kimichezo na tafsiri yake imekuwa nini haswa ambayo imetrendi sana na ime take over like never before. Unatamani kusikia pengine kipi ambacho amekizungumza Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la mpira hapa Tanzania, nikizungumzia Tanzania Football Federation. Na mbele kidogo nitakutafutia interview ambayo ameizungumza leo Mchomemapovu, kile ambacho amekizungumza kupitia tuzo hilo. Ametumia ukurasa, ametumia kuzungumza na Salamalaizi. Yes, rais wa TFF kasema, anaitwa Wallace Karia ameendelea kusema lengo la kusogeza mbele hafla ya utoaji wa tuzo hadi kwenye fainali ya ngao ya jamii ni kuboresha tuzo. Msimu uliopita wachezaji wengi hawakuhudhuria zoezi la utoaji wa tuzo kutokana na kwenda likizo, kwa hiyo tukaona msimu huu tufanye zoezi hilo kwenye ngao ya jamii, ukizingatia kuwa wachezaji wameanza kwenda kwenye timu za taifa. Alipoulizwa kuhusu kama wachezaji wengine wakiondoka itakuwaje, akajibu hivi, akasema wachezaji wengine watakuwepo, unasema huyo Aziz Ki anaweza kuondoka basi, lakini wengine watakuwepo. Wallace Karia amezungumza, ni rais wa shirikisho la soka hapa Tanzania, amezungumza Wallace Karia. Comment ya kwanza ni Eldal amesema huyo mzee ni kiongozi mkubwa sana wa soka letu, lakini ana ushamba fulani hivi. Wakati ligi inaanza ilikuwa inajulikana kabisa inaisha lini. Hayo maandalizi yalitakiwa yaanze wakati huo. Mbona makosa yakitokea watu Wanafungiwa ndani muda mfupi au wanakuwa wameshafanya maandalizi? Comment nyingine ameita Ali Mandazi amesema aondoke mpaka wewe uondoke madarakani, kutumia moja kucheka akasema Kanyela. Ibrahim amesema kwani uchaguzi mkuu wa TFF ni lini? Kwa kumalizia komenti ya Mjita Mwalimu amesema hawana hela ya kununua kiatu cha mfungaji bora, waache visingizio, wanaendelea kukusanya pesa za adhabu mbalimbali za wachezaji na makocha pamoja na vilabu ili waweze kupata kiatu cha Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou. Bana, tumefanya interview na shabiki mchambuzi nikimzungumzia Mchomemapovu. Of course, isikize interview yake kwa ufupi kile ambacho tumezungumza kuhusiana na tuzo hizo. Tumefanya interview leo, sikiza hapo mbele. Mimi naitwa Presenter Rich, endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.
Bwana, mambo ni mengi ambayo yanaendelea mjini hivi sasa. Jambo kubwa ambalo tunaanza nalo leo hii ni kuhusiana na tuzo za TFF, tuzo ambazo zilikuwa zikisubiriwa kwa muda mrefu sana, lakini taarifa siku ya jana imetoka kwamba tuzo hizo zitafanyika wakati wa ufunguzi wa msimu unaokuja 2025 2024 2025. Kwanza binafsi maoni yako ni nini hasa kuhusiana na hili swala?
Mimi kama Mchome, shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa mnyama, mi kwangu swala la tuzo nikiongea kiushabiki halina shida, kwa sababu kwanza sisi wana Simba tuzo hazituhusu.
Kwa amujihusishi
Hazituhusu, hatuna mchezaji ambaye anaweza kwenda kugombania hizo tuzo, hatuna.
ha?
Hatuna, yani hamna mchezaji ambaye anaweza kaingia hata kwenye kikosi bora cha TFF, hatuna.
Don't Bazonkiza.
Hatuna. Na tena Saido amecheza namba ya Wajuba. Ile namba Saido yupo Aziz Ki, yupo Feilasufi. Sasa afu mweke Saido afu katika hao watatu uchukue mmoja.
Si unaweka hata kwenye kipengele tu wanaoshindania.
Kushindania hawezi kuingia kwa sababu anaoshindania ile nafasi kuna Pacome Zouzoua, kuna Aziz Ki, kuna Feisal Salum Feitoto, hawezi kuingia Saido.
Lakini sasa mtazamo wako upi kuhusiana na hizi tuzo kusogezwa mbele? Unaonaje hii? Ina afya kwa mpira wetu wa Tanzania?
Tukija kwenye reality, tukiacha kiushabiki sasa, tuongee ki football. Mimi sijawahi kuiona hilo swala duniani kote kwamba tuzo za msimu huu zikatolewe msimu ujao, lakini TFF nadhani wana sababu behind the scene tofauti na zile walizozitoa, lakini ukianza kuchimbua zaidi unaweza ukaja ukaona labda huenda maandalizi sio mazuri in case of income, hela huenda watakuwa na sababu nyingi za kupeleka nani hayo mashindano huko mbele tofauti na hizi walizozitoa, kwa sababu kama sababu ni hizi, sababu hazina afya. Yaani kama sababu ni hizi hizi, sijui kuipa heshima nani ufunguzi wa ligi. Hapana, sababu hazina afya.
Watu wanajiuliza kama maandalizi, swala zima la maandalizi inafahamika ile tukio tangia mwanzo wa msimu, sio ghafla. Huoni kama vile labda ni bla bla na siasa nyingi?
Yaani hizi ni football politics. Wasomi wanaita football politics. Hizi ni siasa za kimpira.